Mkurugenzi mkuu wa Ahadi Kenya Stanley Kamau pamoja na mwakilishi wa kinadada kaunti ya Laikipia Jane Apollos waliwasihi magavana kote nchini kuweka muundo msingi bora ili kuzuia funza wanaotatiza wanagenzi.
Ningetaka kuona kaunti zote imechukua hizi documents, imepeleka kila pahali na we educate.
Ukiangalia shule kama hii, hata vile walifanya kwa mtihani, ni kama watu hawajahitimu kwa sababu wamekabidhiwa na hizi funza zaidi.
Kwingineko, Mama Ngina Kenyatta alikuwa miongoni mwa wanawake 15 ambao walipokea tuzo kwa kuwa mstari wa mbele kujitolea kusaidia jamii kando na majukumu yao rasmi. Ngina ambaye ni mamake Uhuru Kenyatta alituzwa kwa mchango wake kwa nchi kabla na baada ya Kenya kujipatia uhuru. Wengine waliotuzwa ni pamoja na Rais wa Liberia Ellen Johnson, aliyekuwa Rais wa Malawi Bi Joyce Banda na mke wa aliyekuwa Rais wa Afrika Kusini Bi Winnie Mandela. Mama Ngina aliwakilishwa na mke wa Rais Bi Margaret Kenyatta.
From the darkness of her incarceration, Mama Ngina looked forward to a time when all women would be treated as equals, where color and ethnicity would not be used to gauge an individual's potential and opportunities in life.
Na hatimaye katika kaunti ya Meru, wanabodaboda wana cha kutabasamu baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua mpango ambao wanabodaboda hao watakuwa wakipata matibabu bila malipo chini ya mwongozo rasmi kutoka kwa bima ya NHIF.
Ndio ukipata accident ukienda hospitali unapata matibabu. Hata sasa mnapata matibabu lakini kwa shida. So ukienda huko uko na kandi yako, unatoa hiyo kandi, unakuwa treated.
Ni mpango utakaogharimu shilingi milioni 20. Nikiripotia Nipashe Wikendi, mimi ni Mudasia Muhambe.